Kujali mafanikio ya wenzetu ni unyenyekevu. Baba Askofu umetuasi tujifunze kufurahia mafanikio ya wengine, tuondoe uwivu, husda na tusiwe na kero ya mafanikio ya wenzetu. Kwa maneno haya ya Baba Askofu, leo tunawafurahia Huruma kwa mafanikio, tunaungana nao kufurahi na tunawaahidi tutaendelea kuungana nanyi kuendelea kuboresha huduma hii, kuishi kwa ajili ya wengine, yaani being a woman for others. Tunawashukuru pia leo kipekee kwa sababu uwepo wa shule hii ni kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kutoa elimu bora kwa Watanzania. Serikali inafanya kwa ufanisi sana kwa nafasi yake ya kuweza kwenda na kuwa na miundombinu mahiri ya kufundisha na kufundishia. Jitihada za serikali zinaboresha zaidi kwa jitihada za taasisi kama hii ya Huruma. Kanisa Katoliki kwa nafasi yake imekuwa mdau mkubwa wa elimu, afya na huduma zingine za kijamii. Thamini sana mchango huu na tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kuwadumisha katika utume huu. Tunashukuru kanisa, wamisionari wote na wote waliokuwa na mchango katika kuanzishwa kwa shule hii. Tunatambua mchango wa shule hii kwa watoto wenye mahitaji muhimu. Tunawapongeza na tunajivunia sana shule hii, na hii ni mojawapo ya sababu ya ushirikiano uliopo kati ya taasisi hii na serikali kutokana na malezi haya ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tunaendelea kuwaunga mkono na tutaendelea kufanya hivyo, na tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha elimu inayotolewa ina manufaa kwa watoto wetu wote.